Haleluya. Ni kama ka series kanaendelea wiki iliyopita, wiki ile tunaendelea kujifunza, na sasa tujifunze kwa habari njema. Haleluya. Unaposikia habari njema, ni nini kinakuja kwenye akili yako? Ni nini kinakuja kwenye akili yako, Margaret? Unaposikia habari njema, ni nini kinakuja kwenye akili yako?
Kitu kizuri cha kunifurahisha.
Kitu kizuri cha kukufurahisha chenye kuleta furaha. Okay. Habari njema. Pendo?
Ni ile habari ambayo mtu anaileta kwako ambayo inakuwa inaweza kukuletea kuchangamka na furaha zaidi.
Ni kile kitu ambacho ni ile taarifa ambayo inakuja kwako inayokuletea uchangamfu na furaha. Hakuna jibu, yote majibu ni sahihi, hakuna jibu ambalo ni baya. Mbokile, ukisikia habari njema unapata tafsiri gani?
Habari njema ni habari zenye pendo ndani yake. Ni mtu aliye na pendo ni habari njema kwake.
Mtu aliye na pendo ni habari njema. Okay. Aha, Dorcas.
Habari njema tukienda kibiblia, habari njema ni injili ya Kristo. Injili ya Kristo ndio habari njema kwa watu.
Injili ya Kristo umeiweka katika upana sana, hebu nifafanulie. Yaani usiliweke tu ukalichuma boga ukaliweka tu, likatekate. Usichukue tikiti ukatupatia zima, likatekate. Hebu likatekate. Habari njema, hebu likatekate. Ni injili ya Kristo, sawa, ni injili ya Kristo. Vikivipi?
Tunapo yani kule ile mtu kumjulisha mtu au mtu kujua jinsi ambavyo Mungu ametuletea agano jipya kwa njia ya Yesu Kristo, kazi ya msalaba iliyofanyika kututoa kwenye agano la kale kutuleta kwenye agano jipya, ndio habari njema kwetu.
Usituwekelekee tu matikiti bila kuyakatakata. Nataka tule chakula ambacho kimekuwa kimewekwa vizuri. Haleluya. Majibu yote ni mazuri, majibu yote ni sahihi, na habari njema ni zile taarifa zinazokujia, zinazoleta amani, zinazoleta tumaini kwa wakati ujao. Haleluya. Hizo ndizo habari njema. Hayo majibu yote mliotoa ni sahihi, na mimi ninaongezea katika namna hiyo kwamba ni kitu ambacho ni taarifa ambayo inakuja kwako ya kukupa matumaini ya habari au ya mambo yajayo. Hizo ndo habari njema. Haleluya. Kuja hapa Saba na Zefania, kuna kafunguo ka Lexus kako hapo nje. Hizo ni habari njema kwa sababu
Na hivyo hivyo shetani asibadilishe. Jina la Yesu.
pokea sawa sana imani yako. Haleluya. Umeona habari hizo ni nini? Ni habari njema. Au mtu anakuja anakupa taarifa nzuri, umekaa tu bila kujua, Pastor anaita amekuwa mkurugenzi wa taifa wa usalama wa taifa. Umeona? Kwa hiyo unakuta ni habari njema. Unakuta ghafla ma VX amepaki hapo nje kuja kumchukua neti, ni waziri mkuu. Ni taarifa njema. Haleluya. Hizo ndio habari njema. Lakini katika Injili ya Kristo, sisi kama wana wa Mungu tunapojifunza, tunaposema habari njema, ni zile taarifa zinazotupa tumaini la uzima wa milele. Haleluya. Zinazotupa tumaini la uzima wa milele. Tunapozungumza habari njema, ni kwamba zinakwenda kinyume na taarifa zote ambazo ni nini? Ni mbaya. Wanaposema wewe ni mgonjwa, wewe unataka kubadilisha. Habari njema ni nini? Ya kwamba mimi ni uzima. Haleluya. Wanaposema ya kwamba wewe ni maskini, Yesu alisemaje kule? Alisema aliye maskini aseme mimi ni nini? Ni tajiri. Hizo ndo habari njema. Aliye mdhaifu aseme mimi ni nini? Nina nguvu. Hizo ndo habari njema. Haleluya. Soma kitabu cha Isaya 52 mstari wa 7. Sema Isaya 52 mstari wa 7. Sasa hivi Biblia zimekuwa na tafsiri tofauti tofauti. Kwa hiyo iamini Biblia ambayo unayo, Isome tafsiri hiyo na mimi nitasoma tafsiri ambayo niko nayo. Lengo tutapata utimilivu wa andiko. Sawa sawa. Isaya 52 mstari wa 7. Isaya 52 mstari wa 7.
Nayo inasema, jinsi ilivyo mizuri juu ya milima miguu yake aletaye habari njema, yeye aitangazaye amani, aletaye habari njema ya mambo mema, yeye autangazaye wokovu, auambiaye Sayuni, Mungu wako anamiliki.
Haleluya. Haleluya. Anasema jinsi ilivyo mizuri ya kupendeza miguu ya wale waletao habari njema. Hapa tunafungwa na hili neno kupeleka habari njema. Usio mwepesi wa kukimbilia mahali kupeleka habari ambazo sio njema. Sisi kama watoto wa Mungu ni lazima upeleke habari njema. Ni lazima uwe mtu wa habari njema. Uwe ni mtu wa taarifa zinazoleta amani ndani ya mtu. Taarifa zinazoleta ushuhuda mwema ndani ya mtu. Hata kama unamuona mtu fulani ana mapungufu na amekosea, yani amekosea, wewe unampelekea taarifa gani? Wewe unamsaidiaje yule mtu? Hata kama unamuona amefanya vitu ambavyo havipendezi jamii, pelekee taarifa njema, kwa sababu kuna mahali anatarajia kusikia kutoka kwako. Anasema ni heri miguu ipelekayo habari njema. Sasa kama tukiwa wepesi kupeleka taarifa mbaya, kupeleka maneno mabaya kwa watu, haiwezi kujenga. Tutalipoteza kundi, utawapoteza watu. Mtu anapotarajia kusikia mambo mema, anasikia mambo mabaya kwenye kichwa chake. Miaka ya nyuma kuna kawimbi kalipita, watu wanarekodi kwenye ma CD, kwenye manini, kuzungumza kwamba mimi nilikuwa mkuu wa wachawi, nilikuwa nini, na walokole wakapitiwa na lile wimbi, wakabebwa na lile wimbi kwamba wanasikiliza taarifa za shuhuda za uchawi, za uganga, zikawajaza, tukawakuta na washirikina, na walokole ndio wamekuwa ni washirikina kanisani. Kwa sababu yani ni taarifa mbaya zimejaa ndani, wamezipa kipaumbele kwamba alikufa akafufuka, alafu hulete habari njema, hulete habari za hukumu tu, hukumu tu, kwa hukumu watu. That's not a good news. Habari njema ni kwamba ufalme wa Mungu uko ndani yako, wewe ni mwana wa Mungu, Mungu ameonyesha pendo lake ndani yako, wewe ni uzima, wewe ni mbarikiwa, wewe ni mtu ambaye ni mtakatifu kabisa mbele za Mungu. Hizo ndio habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini habari njema zikufanye wewe uwe na tumaini jipya la maisha. Habari njema zikufanye wewe ulianzisha biashara leo kwamba biashara yako haifi. Kwamba wapo malaika specific kwa ajili, malaika maalum mahususi kulinda biashara yako. Ipo nguvu ya uzima itendayo kazi ndani yako ambayo wewe hautaharibika kirahisi. Hautakufa tu kama ndege anayepigwa manati. Hapana. Lazima ifike mahali wewe uliye na habari njema, kataa taarifa mbaya. Kwani kandege kakiamka leo kakaa kwenye mti pale alafu umeshika manati, kanajua kwamba leo na kalenda. Si umefanya maamuzi wewe? Hiyo ikiwa inamaanisha kwamba hata hatima maisha yako ni maamuzi yako mwenyewe. Anza kujipa habari njema wewe mwenyewe. Asubuhi yako unavyoamka, siku yako inavyoenda, unajipeje habari njema? Unapoamka wapelekee na wengine, unapotembea kazini kwako watu waone habari njema. Sikia, habari njema sio kwa ajili tu ya kumwambia mtu kwenye kinywa, hata kwa kutenda ni habari njema. Kwa kutenda. Alikuwa hana mkate, mpelekee mkate, ni habari njema. Ina maana maskini, mtu ambaye alikuwa ni mhitaji, unapompelekea mkate anaona ni habari njema kwa sababu amepata nini? Mkate. Bwana Yesu asifiwe. Uliye na karama ya kufariji, fariji. Uliyekuwa na Hata kwa majirani zetu. Wakati mwingine majirani zetu hawajui kama sisi ni watu wa Mungu. Hawajui. Kwa sababu gani? Tunaishi nao kikawaida bila kuonesha habari njema, bila kwenda kushiriki nao hata shughuli tu mbalimbali za kijamii. Imekuwa shida. Anasema, tazama jinsi ilivyo mizuri juu ya milima miguu yao wale waletao habari njema, wale wanaotangaza amani, wanaoleta habari njema, wanaotangaza wokovu, wauambiao Sayuni, Mungu wako anatawala. Kujipa taarifa mwenyewe kwamba Mungu wako ndiye anayetawala maisha yako na ndio anayetawala shughuli zako zote. Anasema habari njema ni zile zinazoleta wokovu. Sio tu wokovu kunyosha mikono, Baba natubu mbele zako, naja mbele zako mimi mwenye dhambi. Hapana, wokovu kwenye mazingira yote, kuokoka kwenye mazingira yote, kuokoka kutokana na magonjwa, kutokana na dhiki, kutokana na mambo mbalimbali. Huo ni wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi, nikiwa nasikia amina yako inakuwa inanipa nguvu sana. Lakini kama sauti yako unaona ina nani na kuruza kama ya kwangu, sawa. Fungua Warumi 1, kitabu cha Warumi, Warumi 1:16.
Maana nasema, kwa maana siionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uuletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia.
Warumi. Amen. Haleluya. Anasema maana sionei haya injili ya Kristo, kwa maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Sionei haya injili kwa maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Kwa injili ni uweza ambao umo ndani yetu, lakini ni kutokana na Mungu mwenyewe. Ndio maana anasema hata mkisimamishwa mbele ya mabaraza, msijiulize nini cha kusema, kwa sababu pindi mtakaposimamishwa, Roho wa Mungu aliyemo ndani yenu atawapa neno la kusema. Alafu sehemu nyingine neno linasema msio watu wa maneno mengi. Sehemu nyingine inasema Biblia, mtaweka mikono juu ya wagonjwa. Yaani kwamba msio na maneno mengi. Unayepeleka habari njema usio mtu wa maneno mengi. Usiwe kama wale walokole wa zamani, tukikukaribisha nyumbani unatanguliza maneno mengi sana kwa sababu unajua kuna ugali unasomwa. Peleka habari njema afu ondoka. Siku hizi hata kutembeleana tu kawaida, tuliposimamisha ibada za Jumatano, hata kutembeleana tu majumbani imekuwa kipengele. Wiki hii kuna mtu amemtembelea mtu mahali. Mimi nimemtembelea Pastor Neti. Kibiashara lakini. Mwingine nani amemtembelea mwingine mwenzie? Hamna. Yaani kupeleka tu habari njema ni hamna. Isifanye, yaani hata kuja kwako tumeshindwa hadi kuja kwako kutia moyo kwamba nilikuwa na jamaa wangu nanunua machungwa pale. Yaani kwamba kumtembelea tu Zefania. Ulimtembelea? Ah, okay, asante. Muhimu sana. Mimi nilimtembelea dalili pia. Sio kwa sababu ni administrator wangu, lakini nilimtembelea. Sio nyumbani, ofisini. Habari njema. Imebarikiwa miguu inayopeleka habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha kila wakati unapoishi kwenye maisha uwe ni mtu wa habari njema. Kwa sababu kwanza habari njema ni afya pia kwako. Ukijijazia taarifa nzuri kwenye maisha yako, mwili wako unapata afya. Oh, usinywe soda, sijui miguu itafanya nini. Yaani usinywe kitu fulani kwa sababu tu umetaka wewe. Sio kwa sababu limitations za madaktari na nini. Uwe umetaka wewe. Ndio mimi na vidonda vya tumbo nimeambiwa sili maharage. Yaani kula rafiki yangu maharage. Mpaka tumbo lenyewe lipate taarifa njema kwamba hamna vitu kama cha namna hiyo. Kwani Biblia inasemaje? Mtakula vitu vya kufisha navyo havitafanya nini?
Havitawadhuru. Tumejiwekea lini? Siku hizi ukipita hata Kiwira, kuna siku nimeshangaa, wanasema eti ndizi siku hizi wanazichoma sindano ili eti ziive. Nikashangaa. Nikasema hii inawezekanaje? Nikakumbuka kipindi miaka ile tunapita wanasema sio Samia, zimejaa kwenye kisinia zote mia. Nikasema siku hizi kweli, nikasema lakini kuna watu wanatupotosha taarifa. Wanatupotosha taarifa. Kwa hiyo habari njema ni zibadilishe wewe kutoka kwenye taarifa mbaya peleka kwenye nini? Habari njema. Sionei haya injili ya Kristo, kwa maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Tusijifiche kuzungumza mambo yaliyo mema kwenye maisha yako. Usiogope kumwambia mtu habari njema. Tutembelee mahospitali tuwaambie watu habari njema. Hata kama umekuta mtu yuko kwenye koma, ile hali mbaya, peleka taarifa njema. Kwa sababu sio kazi yako wewe kuona nini kifanyike. Wewe zungumza, mwache Mungu atende. Bwana Yesu asifiwe. Habari njema ni lazima sisi kama watoto wa Mungu ndizo zijae kwenye vinywa vyetu, zitawale kwenye vinywa vyetu habari njema. Tusionee haya, tusiogope. Usiogope kumwambia mtu kwa habari ya kanisa lako. Usiogope kumkaribisha mtu. Vile vipeperushi wangapi wamevisambaza? Wangapi wamevisambaza na kuwakaribisha? Sio tu kuvisambaza, kuwakaribisha na watu kanisani. Asanteni sana. Wengine tumevipamba nyumbani. Sasa kwa sababu sikuona kina nani walikuwa nagawiwa. Naomba tuviongeze Kenneth, kama nguvu imepungua, naomba tuviongeze viwe vingi vingi sana. Kama nguvu imepungua tuwe tunawasiliana. Haleluya. Haleluya. Anasema sionei haya injili. Sasa hivyo vipeperushi tumegawa, tumewapa, lakini ukuta mtu hata tu kukipeleka mahali kukuambia kwamba jamani karibu ibada ya New Testament, mtu anaogopa. Anaionea haya injili, anaonea haya kile kipeperushi, anajionea haya hata yeye mwenyewe. Kama huoni haya kuvaa nguo, usionee haya na injili. Sawa sawa. Sawa sawa watu wa Mungu. Usionee haya injili. Mwambie mtu. Unajua ulimwengu huko nje unasubiri tu kusikia vitu vilivyo vizuri masikioni. Ulimwengu huko nje umekata tamaa. Watu wamepigwa, wamepigwa, wameburuzwa na dini, wamepigwa na mitume na manabii huko wamepigwa. Sasa wewe unapelekaje habari njema kama umezificha tu ndani? Au tuombe kama Nabii Yeremia aliyelishwa neno la Mungu alafu likaanza kuleta shida. Anasema akaona moto unawaka ndani. Habari njema tukisikia tuipeleke mbele za watu. Haleluya. Haleluya. Mithali 15:30. Mithali 15:30. Mithali 15:30. Inasema 15:30. Anasema mtazamo wa tabasamu huleta furaha moyoni, nazo habari njema huipa mifupa afya. Mbona ni tafsiri nyingine nisomea.
Anasema hivi, mng'ao wa macho huufurahisha moyo, habari njema huinenepesha mifupa.
Tumesema habari njema ni afya kabisa ya mwili. Habari njema ni afya kabisa ya mwili. Na nimekuwa nikisisitiza kama wiki mbili zilizopita mfululizo kwamba jipende kwanza mwenyewe, jitazame mwenyewe katika kujipenda. Jitazame mwenyewe katika kujipenda. Jipe habari njema. Habari njema ni utoke hapa. Narudia tena, hii ni Jumapili ya tatu nasema. Habari njema ni utoke hapa Baraka. Nenda tuimbe pale, wanauza soda.
Nenda kakae pale unywe. Sio mnakaa kwenye vibanda umiza, soko Matola, majengo, Uswahilini huko Mwanjelwa, mnakunywa tu uchochoroni. Hapana. Nenda na 5,000 kwamba hii nenda kunywa Pepsi, Jiara au Mkulu pale. Nenda bei yako. Yafurahishe macho kwa kuona vitu tofauti. Jipe habari njema. Wanaomiliki hivyo vitu vyote sio kwamba wao ni miungu wanatembea hewani. Haijalishi umemiliki katika namna gani, lakini nenda kamiliki huko, kakae na kakae tusikilize, kaone basi la usione kile siku rangi za ukuta wa sabasaba au nyeupe na nyeusi. Kule kuna rangi tofauti tofauti, nenda kakae kule uone. Jipe habari njema, yape macho yako taarifa njema. Kuna mwalimu wangu mmoja hivi alikuwa anasema, na ni sayansi nzuri tu ya kawaida. Ni sayansi nzuri ya kawaida, ni mtu mzima, lakini ni sayansi nzuri ya kawaida. Hapa Mithali imesemaje? Anasema mtazamo wa tabasamu huleta furaha moyoni. Lakini kule amesema macho, si ndio?
Amen.
Amezungumza kwa mbili mng'ao wa macho. Macho yako ili, ngoja nikuongezee. Hii sijasoma darasani wala hatufanyi practice ofisini, ila hii ni sayansi ya kawaida kabisa. Wakati mwingine tafuta sehemu yenye kijani kizuri kabisa, yaangalie yale majani kwa muda mrefu, macho yako yanapata nuru, yanapata uponyaji macho yako. Yaani hii ni sayansi tu ya kawaida kabisa. Jizoeze kuyatazama ile majani. Zaburi inasemaje? Kwenye majani mabichi unilaza. So sayansi na apply. Ni kwa sababu afya ni muhimu. Sasa hizo ni habari njema ninazokupa. Habari njema zitengeneze kwa habari ya afya yako kabisa ya mwili. Ukisikia kitu ambacho pia mwili wako umekataa, usile. Usijilazimishe. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni habari njema. Tafuta namna ya kuzifikisha na taarifa kwa watu wengine zilizo njema. Haleluya. Haleluya. Mithali 25:25. Mithali 25:25. Anasema kwa tafsiri ya Biblia yangu, kama vile maji baridi kwa nafsi iliyochoka, ndivyo zilivyo habari njema kutoka nchi mbali, nchi ya mbali. Kama vile maji baridi kwa nafsi iliyochoka, ndivyo zilivyo njema, ndivyo zilivyo habari njema kutoka nchi ya mbali. Unapopata habari njema kutoka mbali, zinaleta raha pia.
Tafsiri inasema kama vile maji ya baridi kwa mtu mwenye kiu, ndivyo ilivyo habari njema itokayo katika nchi ya mbali.
Yes. Fungua ka Pepsi ukiwa na kiu kanavyoburudisha, au ukiwa unakunywa Sebadom. Jana nilikuwa Kyela, Pastor Neta alinigandisha kule nipokee mzigo wa Sebadom. Pamoja na kwamba tuliuuza na mimi nikawa mteja, kabidi nichukue nijimiminie pale, kwa sababu kulikuwa kuna joto kali. Sasa unapoishusha Sebadom, inapopita hapa kwenye koo, unaona utamu na raha. Ndivyo zilivyo habari njema. Zinapomfikia mtu ni afya. Unapozimeditate, unapozitafakari habari njema ni afya kwenye mwili. Unapomfikishia mtu mwingine habari njema ni afya, unamuokoa. Watu wamekata tamaa. Kwa mimi nitabadilika kweli? Tabia zangu hizi mbona kama familia imenitenga? Mchukue mueleze habari njema kwamba hapana, wewe mbona ni mtu mwema tu. Tumeona shuhuda kwenye ile program ya watoto siku tumefanya hapa. Yule kijana ameajiriwa na Sebadom. Lakini alikuwa ni mtu msumbufu wa mtaani, yaani ni balaa. Lakini yupo anafanya kazi kiwandani.
Amen.
Kwa nini? Alipelekewa habari njema wakati asiyotarajia, akapelekewa habari njema. Binti yetu yule pale, mwingine tunaye.
Habari njema ni katika kuwasitiri wengine. Tujifunze kuwasitiri wengine katika taarifa ambazo ulimwengu umewapa. Ulimwengu uko umejaa sasa hivi, ulimwengu umejaa watoto wanakufa, watoto wanapotea, watoto wanaibiwa, watoto wanafanya nini? Je, wewe wa New Testament na wewe utabaki kwenye wasiwasi huo? Tukijizoeza habari njema kwa kutamka, watoto wetu hawatapotea, watoto wetu watakuwa salama. Mungu umetujalia watoto wenye akili, watoto wenye ufahamu, tunajua future yao ni njema. Hakika neno lako ni habari njema kwao, hawatapotea.
Amina.
Haiwezekani. Yaani haiwezekani unless Mungu ameamua tu kuchukua mtoto wangu. Lakini sio mwanadamu ambaye hajamzaa mtoto wangu anichukulie mtoto wangu hivi. I say either malaika mbinguni watawajibika kujibu au Mungu mwenyewe atawajibika kujibu mtoto wangu amekwenda wapi. Anasema alichokupa Mungu hawezi kukupokonya tu kienyeji. Lazima kuwe na nini? Mazungumzo. Kwa watoto wetu hawezi kupotea. That's a good news. Hawezi kuharibika watoto wetu. Watoto wetu tuzae wawe mazezeta. Haiwezekani, haiwezekani. Anasema tutazaa nini? Mapooza. That's a good news. Either kuwe na roho mbaya shuleni. Yaani kwa sababu ikijapo, yani kwa kuwa tu watoto wangu wako pale, kwa kuwa watoto wako wewe wako katika ile shule, hakuna uharibifu wala hakuna mchawi wala mganga wala mshirikina atakaye kuwa mahali pale. Hakuna. Kwa sababu wapo watoto wa watawala wako mahali pale. Wako watoto wa wafalme wako mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usiogope kwa habari ya watoto wako. Usiogope. Yaani uzao wako uko salama. Haleluya. Biashara zako, kazi zako za mikono ziko salama kwa sababu Mungu ndo anasema mimi ni Bwana niwafundishaye namna ya kupata faida. Ukiona Mungu amedeua, tunakukumbusha kwamba ukiona Mungu hajakupa kitu fulani kwa wakati huo, ujue kuna mahala Mungu anakufundisha. Umeanzisha biashara umeona inayumba, ujue kuna mahali Mungu anakufundisha jambo. Aidha haujasimama mwenyewe kuiombea biashara yako, au umesimama umeanzisha biashara yani katika misingi ambayo sio sahihi. Yaani lazima upate kitu cha kujifunza. Baada ya hapo sasa ukikaa vizuri hauwezi kuteleza. Kwa sababu umesema umejifunza kuwa nacho, umejifunza kutokuwa nacho, umejifunza kuanzisha biashara, umejifunza biashara kuanguka. Na ukiinuka unainuka mazima, hutashuka chini tena. Haleluya. Haleluya. Kama ulifeli mitihani miezi mitatu iliyopita, temu iliyopita, amini kabisa kwamba mitihani ijayo hautafeli. Kwa sababu ulipoanguka ulijua ulipoanguka, na unapokuendea unajua kabisa kwamba huko unapokwenda natakiwa ni faulu. Kwa hiyo utafanya vizuri. Maneno ya kinywa chako yakupe habari njema mwenyewe. Yakupe habari njema wewe mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Habari njema ni muhimu sana ujazwe na taarifa zilizo njema. Na ili habari njema zikae ndani yako, soma neno kwa bidii. Endelea kusoma neno kwa bidii. Endelea kuimba tenzi kwa bidii. Kwenye tenzi mle kuna maneno mazuri sana. Kuna maneno ya faraja mno kwenye tenzi. Hata kama sio tenzi zote unazijua, basi zile chache ambazo ulishazisikia zikiimbwa, zifanyie kazi, zitakupa taarifa njema. Haleluya. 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 Unaonaje wewe kama mzazi, mtoto anakuambia, anakupa taarifa ya jambo fulani kwamba labda ameishiwa kiatu au ameishiwa daftari, alafu ukaenda ukamnunulia ukamletea, ile furaha anayoipokea mtoto. Kwa nini umemletea habari njema? Alikuwa hana, sasa amepata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 4:24.
Sisi tulishakubaliana kwamba tutakwenda na maandiko mengi ili yakupe na wewe nafasi ya kuyafuatilia.
Nayo inasema,
Haleluya. Karibu.
kinywa cha ukaidi ukitenge nawe, na midomo ya upotofu uiweke mbali nawe.
Ya kwangu inasema, epusha kinywa chako na ukaidi, weka mazungumzo machafu mbali na midomo yako. Anasema epusha kinywa chako na ukaidi, weka mazungumzo machafu mbali na midomo yako. Mazungumzo machafu ni yapi? Ni yale ambayo tumesema ya kujikatisha tamaa mwenyewe, kujitamkia mambo mabaya, kuwatamkia watu wengine mabaya. Ah, huyu hajaonekana New Testament muda mrefu, atakuwa amefanya kitu fulani. Eti atakuwa amefanya. Hizo ni taarifa mbaya. Maneno machafu na yajaza kwenye kinywa chako ya nini? Ya nini? Jaza taarifa nzuri tu ndani yako. Ukiona mtu hajaonekana kanisani wiki ya kwanza, wiki ya pili, basi kwa nini usimtafute? Malizana naye huko huko, usimwambie mtu mwingine kuhusu habari za huyo mtu. Kama umeushuhudiwa wewe, kwenda kumtembelea, mtembelee, umtie moyo wewe. Kwa sababu sio kila mtu anaweza kwenda Mbalizi Windi kwa mama, sio kila mtu. Lakini huko wewe una uwezo kuchukua na ukapiga simu, una uwezo huo. Bwana Yesu asifiwe. Midomo yako ijae taarifa zilizo njema. Kinywa chako kisiwe tuna maneno ya kukata tamaa, maneno machafu ya kukata tamaa. Unachafua hali ya hewa kwa maneno yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya kanisa. Luka 23:8. Luka 23:8.
Nayo inasema, na Herode alipomwona Yesu alifurahi sana, kwa sababu alikuwa akitaka sana kumwona tangu siku nyingi, maana amesikia habari zake, akataraji kuona ishara iliyofanywa na yeye.
Herode alipomwona Yesu alifurahi. Kwa nini? Kwa sababu alisikia habari zake. Je, wewe watu wanapokuona wanakufurahia au wanasema yule chaudako amekuja tena na huko, watu wanakukimbia? Ni muhimu sana watu wafurahie kukuona, yaani watu watamani kukuona, kwamba uweponi mwako wewe, yaani uwepo wako katikati yao una maana, ili watu wajifunze kitu kwamba wakikaa na wewe watarajie kitu kutoka kwako. Wasione tu kwamba ukiwepo sawa, usipokuwepo sawa, hadi bora liende. Hapana, tusio watu wa bora liende, tuwe watu wenye manufaa. Umri wote kuishi duniani ni mfupi sana. Tuwe ni watu wa manufaa kwenye kila siku inayotuendea kwenye maisha, kwenye kila kitu tunachokifanya, tuwe ni watu wenye manufaa. Ukifuga uwe ni mtu mwenye manufaa katika ufugaji wako. Ukilima uwe ni mtu mwenye manufaa kwenye kilimo chako. Kwenye biashara vivyo hivyo, kwenye kazi za mikono vivyo hivyo. Uwe ni mtu wa manufaa mwenye kuleta faida. Usihukumu, sababu sio kazi yako. Machozi ya yule ambaye anateseka kwenye kifungo fulani ukijui. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimemisi sana yule kijana wetu Baraka, yule Baraka kijana mmoja tunamfahamu yule jamaa yetu mzee wa kinywaji kidogo. Juzi nikawa wakati naenda Kyela nikamwona Mafiati pale mchana. Nikafurahi kwa sababu tulikuwa kwenye daladala, nikashindwa kumuita. Kuna maumivu inawezekana yani tusipojifunza kupeleka habari njema kwa watu tukakaa nazo, zingine zitatuhukumu. Zingine zitatuhukumu. Lakini tunaamini kwamba iko siku Mungu atakuja kumweka sawa. Tunaamini tu. Tusikate tamaa kwa tabia yoyote ya mtu yoyote kwenye maisha. Usimkatie tamaa, kwa sababu sio kazi yako wewe kubadilisha tabia ya mtu.
Kazi yako ni kumwombea kwa machozi na kwa kuugua. Uwe kama Herode, tamani kumuona mtu mwingine akija kwako. Tamani kama sijamuona huyu mtu wiki nzima, ngoja nikimbie Jumapili nikamuone basi pale angalau. Kwa sababu kwa kumuona kwake yeye atanipa habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ipo baraka sana kukaa katika kusanyiko. Iko baraka kubwa. Ipo amani na afya kukaa katika kusanyiko. Kwa sababu kwenye chumba chako unaweza kumwomba Mungu akakusikia kule, anaweza kukusikia. Lakini yeye mwenyewe alisema kwamba msiache kukusanyika. Tunapokusanyika kuna habari nyingi njema tunazipata. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Andika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 3:6. Wathesalonike wa kwanza 3:6. Andika Samueli wa pili 4:10. Samueli wa pili 4 mstari wa 10. Samueli wa kwanza 31 mstari wa 9. Jumapili niliwapa maandiko nikasema mkayasome. Wangapi waliyasoma? Mbona mnanyoshea hapa hivi? Traffic akinyosha ili kusimama ananyosha juu mkono. Wengine haya, Wafalme wa pili 7:9. Hizi ni Wafalme wa pili 7:9. Utaisoma ile ni stories zile za kishindo cha wakoma. Wao walipopata neema wakafunuliwa ufahamu, wakasema tutakwenda tukafie kule, bora wakatuue kule, japo huku kwao kwenye mji wao walifukuzwa wakatengwa, lakini wakajipa moyo wakasema ngoja tutaenda mji wa pili kule, twende kule tukafie kule, lakini tukiwa tumefanya nini? Tumeshiba. Baada ya kwenda kule, Mungu akawapa neema ya kutajirishwa. Alafu wakaona kwamba mbona sio vyema, wala walitutendea mabaya tulikotoka, lakini twende tuwapelekee taarifa njema kwamba waje. Usisubiri kurudisha ubaya kwa watu waliokutendea ubaya. Aliyekutendea ubaya mtendee mema bila kuacha. Ule wema utakuwa ni makaa kwenye kichwa chake, utampalia. Rudisha wema. Hivi kwa mfano leo hii tusipokuchafua Dorcas, utategemea lini tukuchafue? Eh? Lakini ukichafuka utasafishika. Haimaanishi kwamba uchafu unakaa, na ndio maana tunafua nguo kila siku, tunaoga kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Tunapochafuka tuna maana kwamba tupate usafi. Neno la Mungu linatutakasa katika kutuweka kwenye usafi. Linatupa taarifa njema kwamba hatunuki mbele za watu. That's a good news. Aliye matopeni mtoe kwa maneno mazuri. Aliye jalalani mtoe kwa maneno mazuri. Amesema hapo andiko chache muda mfupi uliopita kwamba kinywa chako kisijawe nini? Uchafu, maneno machafu. Sasa unamuona mtu kachafuliwa, kachafuka, alafu unaona muongezea maneno machafu. Inakuwa sio sawa. Sio sawa. Haleluya. Sio sawa. Kujifunza kukaa kimya kama Mithali inavyosema mahali fulani kwamba hata mpumbavu akikaa kimya huhesabika kuwa na busara. Hata mpumbavu akikaa kimya huhesabika kuwa na nini? Na busara. Ndivyo Mithali inavyosema.
Hiyo ikiwa inamaanisha kwamba kuna wakati unatamani ufungue kinywa kujibu, kaa kimya. Kaa kimya. Umia wewe ndani. Potezea, acha ipite. Alafu ukiona watu wanakuletea sana taarifa za watu wengine wa familia yako, hasa familia yako ya Sabasaba, ukiona watu wanakuja wengi kukuletea, jiulize wewe, usijiulize kuhusu wao, jiulize wewe kwamba wewe lazima una shida. Kwa nini watu waje tu na taarifa za Kenya ziwe zinakuja tu nyingi kwako? Zinakuja nyingi kwako, taarifa za Jeni zikufikie tu wewe, kwa nini? Jiepushe na watu wenye maneno mabaya, wanainajisi nafsi yako. Popote unapoishi, popote unapokwenda, mkoa wote, nchi yote utakayokwenda, jiepushe na watu namna hiyo. Wape wewe maneno yaliyo bora. Pindua meza ya maneno mabaya, pindua meza ya maneno mabaya, pindua meza ya maneno machafu. Toa taarifa njema. Ameongoza maneno hapa Zefania kwenye maombi, anasema kisima cha maji matamu. Watu watamani kukuchota, watu wakunywe wewe, watu wakushibe wewe kwa maneno ya kinywa chako. Biblia imetuambia sisi ni chumvi ya ulimwengu. Hebu tuwe ladha kwa watu ambao tunakaa nao. Ila na yenyewe chumvi, unajua chumvi ikizidi na yenyewe inakuwa mbaya kwenye chakula, eh? Unajua? Yaani utahangaika kutafuta maji ya kunywa ili udilute. Kwa hiyo chumvi imekuwa nini? Imezidi. Sasa tusiwe chumvi iliyozidi, ndio maana nasema tuwe na kiasi. Naunga chumvi kwa kiasi. Na sisi tunapokaa mbele za watu tuwe nini? Kiasi. Usiwape watu lichumba likubwa, nafasi likubwa la kuzungumza mambo makubwa kwako, mambo mabaya kwako ya wengine. Jipe kachumba kadogo, jipe kanafasi kadogo, zungumza yaliyo makubwa wewe. Tukikufungia ndani, kama moto unawaka ndani, ukipata nafasi ya kupaza sauti na kipaza sauti, jamani moto unawaka, utapaza sauti kubwa, watu watakuja kukuokoa. Haleluya. Haleluya. Andika Ufalme wa Samueli wa pili 18:25 mpaka 27. Samueli wa pili 18 25 hadi 27. Samueli wa pili 18 25 hadi 27. Hiyo iandike tu pia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uwe ni mtu ambaye umejaa habari njema. Uwe ni mtu ambaye kinywa chako kimejawa habari njema siku zote za maisha yako, ili uwe tiba kwenye maisha ya watu wengine. Chochote unachoambiwa, chochote unachoagizwa, aidha kanisani au nyumbani au kazini, tekeleza kwa uaminifu kabisa. Sio mtu wa njia mbili, sio mtu wa kona kona nyingi. Uwe ni mtu uliyenyoka. Anasema kweli yenu na iwe kweli, na sio yenu, hapana yenu iwe ni hapana. Tukijifunza sisi na tukawafundisha na watoto wetu, tutasema kale kamsemo kwa kweli, nitasema ukweli, nitasema ukweli mtupu, kwangu uongo ni mwiko. Kwa tuwe wepesi kuzungumza taarifa za kweli na habari njema kwa watu. Haleluya. Haleluya kanisa. Mungu wangu akubariki sana kwa kuweza kusikia neno, na ninaamini kabisa utalifanyia kazi kwa kulisoma tena na tena, na ninaamini kabisa utafanyika habari njema kwa watu, na ninaamini kabisa utajenga ufalme wa Mungu kwa kuwapa habari zilizo njema. Ninaamini kabisa. Haleluya. Na ninaamini kabisa kwamba wewe utakuwa ni mjumbe mzuri Wa neema kwa mtu yoyote, hata kwa wale ambao tulikuwa nao hawajaonekana kanisani, wewe uwe mjumbe mzuri wa taarifa zilizo njema. Haleluya, haleluya. Taarifa njema ni afya. Taarifa njema ni afya.